Utani wa Idris Sultan na Billnass unaweza ukauchukulia kama ni utani ambao siku moja utakuja kuwatokea puani. Unaweza kusema hivyo kwa sababu ya namna ambavyo sasa hivi wanapelekeshana huku mtandaoni. Sasa Billnass weekend hii ametangaza kwamba anaachia ngoma yake mpya na akawa anaisifia kwamba hiyo ni hit song, yani hajawahi kutoa hit wala ngoma kali kama hiyo tangu aanze muziki. So aliandika tu kwenye page yake ya Instagram kwamba ligi ndogo, Chafu Pose, Mazoea, Bugana, Utaonaje, Pu, Maokoto, Komela, Party, Number 1, Bia Nyama, Tagi Ubavu, Ameatimba, Funga Geti na nyingine zote ambazo umewahi kuzisikia. Nimeshiriki au nimeshirikishwa au kwangu zote hizo sio kali, na sijawahi kutoa ngoma kali wala hit toka nianze mziki. Kwa mara ya kwanza nitatoa hit, smash hit tarehe 30 mwezi huu, next week. Mabosi, hii ngoma ndio itakuwa hit ya kwanza Tanzania ambayo itakaa kwenye chati zote duniani hata kwa miaka miwili. Naomba mniazime dunia tarehe 30, nina matumizi nayo. Hata kama unataka kutoa movie, subiri hili dubwana lina mionzi. And then kwenye caption akaandika kwamba naiomba dunia tarehe 30, nina kazi nayo. Hashtag wimbo namba 1 duniani unatoka tarehe 30. Sasa Idris Sultan baada ya kukutana na hii, alichokifanya ame screenshot na kupeleka kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika siku hiyo mimi natoa hata connection ili mradi tu nichukue hii siku. And then akaiweka pia kwenye page yake ya Instagram. So Billnass baada ya kuona hiki ambacho Idris amekifanya, akaja kuwatag jeshi la polisi hapa. Ametag ile official account kabisa ya jeshi la polisi, and then akaandika jeshi la polisi, kuna mtu anadhamiria kufanya uhalifu huku. Idris Sultan akaja kumjibu kwa kuandika snitch. Sasa angalia utani wao. Polisi wanaweza akachukua kitu kama ni hiki ni kitu serious kwa sababu wametagiwa hapa page yao kabisa official. Billnass anawaambia kwamba kuna mtu anapanga kufanya uhalifu huku. So jamani, kama anatoa taarifa, what if polisi wakaichukua hii serious? So atamuita Idris kumhoji bwana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba utani wao kuna muda pengine unaweza kuona kama unaweza ukaja kuwatokea puani siku moja kwa namna ambavyo wanaupeleka. Lakini ndio hivyo, hawa ni watani wa muda mrefu sana. Ukiangalia vitu vyao unaweza ukadhani wako serious wanagombana, kumbe hapana, haiko hivyo. Ni washikaji, lakini mshikaji ambao wamekuwa kama family. Idris leo anaweza akasema chochote kile kwa Billnass na Billnass wala asimind. Na the same as Billnass akasema chochote kwa Idris na wala Idris asimind kabisa. Mpaka kwa Nandy pia kuna muda unakuta Idris anamtania na maisha yanaendelea kama kawaida, au sio? So wengi sana wamekuja kwenye comments hapa wameshangaa ujasiri wa Billnass kuanza kuwatag polisi kwenye issue ya masiara na mshikaji wake. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We've